Ninachokiona dakika hii kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu amesha kufunika. Ninachokihisi dakika hii, naona ukuu wa Mungu ukikuzingira. Ninachokiona dakika hii kwenye maisha yangu, naona neema ya Mungu ikikufunika. Ninachokiona dakika hii kwenye maisha yangu, naona ukuu wa Mungu ukikutangulia. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, ulikuwa huna imani kwa muda mrefu, ulikuwa umekata tamaa, huna mwelekeo kwa muda mrefu, lakini leo Roho wa Bwana ameshatangulia mbele yako. Majanga, mateso, changamoto, vifungo, maumivu ambayo umepitia leo yamefika mwisho. Uwepo wa Mungu naona umekuzingira. Ukuu wa Mungu naona ukikufunika. Naona mambo makubwa ambayo ulikuwa huyajui yanaanza kufunuliwa kwenye maisha yako. Maandiko anasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, ukisoma Yeremia. Nataka leo nikwambie Mungu amesha kufunulia. Neema ya Mungu imesha kufunulia. Baraka za Mungu zimesha kufunulia. Maumivu, mateso, majanga, kukataliwa, kukosa kazi, kushindwa kufanikiwa, leo vimetoka kwenye maisha yako. Neema, kustawi, kuwa nyota, kubarikiwa, kuwa juu, kufika mbali na kubadili historia ya maisha yako, leo naona vikianza kutawala kwenye maisha. Maumivu uliopitia leo yamefika mwisho. Changamoto ambazo zilikuwa zinakuzuia leo zimefika mwisho. Kibali cha kimungu naona kimeshafungua njia kwa ajili yako. Naona bahari ya Shamu ikigawanyika. Naona gerezani ukitoka kama Yusufu. Naona kwenye tundu la simba ukitoka. Naona kwenye tanuru la moto ukitoka. Naona watu waliokukataa leo wakianza kuandamana kukubariki. Naona milango yako ikifunguka. Watu waliokufungia baraka naona wakilazimika kukufungulia. Watu waliokunyima kazi naona wakilazimika kukupa kazi. Naona watu waliokuambia wewe hufai chochote, si lolote, waliokukataa leo wanaanza kukupa kibali chenyewe. Naona mambo kwenye ulimwengu wa roho yakibadilika kwenye maisha yako na ulimwengu wa mwili dakika hii naona umeanza kubadilika. Ni kweli ni kwa muda mrefu ulikuwa huna msaada wa Roho Mtakatifu, lakini leo Roho Mtakatifu ameanza kutangulia mbele yako. Namuona malaika wa Bwana akitangulia mbele yako. Naona ushindi wa kimungu ukitangulia mbele yako. Naona baraka za kimungu zikitangulia mbele yako. Naona ushindi wa kimungu ukitangulia kwenye maisha yako, bila kujali ni mangapi. Dakika hii Mungu amesha kufunika kwa damu yako Yesu Kristo. Maisha yako isifikia hatua leo ukaacha kuamini maneno haya. Anza kuyaamini na kupa uhakika. Neema ya Mungu imeshasema. Yesu akasema wewe amini tu, na wewe yaamini haya maneno ya Mungu yameshatengeneza njia pasipokuwa na njia kwenye maisha yako. Mateso, kukataliwa, umaskini, kukosa mafanikio siyo sehemu ya maisha yako tena. Leo malaika wa Bwana atakubariki na kufanikisha. Tamka haya maneno ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo nimeshabarikiwa, nimeshafunguliwa, nimeshastawi, nimeshafanikiwa, nitakuwa mtu mkuu, sitokuwa chini. Nimeshafunguliwa na maisha yangu leo yamekuwa ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.